Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo safi wa kimataifa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha miamba ya Tanzania dhidi ya Namibia katika mashindano ya CHAN yanayofanyika kule nchini Kameruni, ambapo tumeweza kushuhudia kikosi cha Taifa Stars ya Tanzania kimeweza kupambana kuhakikisha kwamba kinaondoka na pointi muhimu dhidi ya Namibia, kwa sababu tuliweza kushuhudia mchezo wa kwanza waliweza kupoteza dhidi ya Zambia, na siku ya leo tulishuhudia katika dakika 65 Faridi Musa Maliki aliweza kuipatia timu ya taifa ya Tanzania bao moja, ambapo bao hilo tumeona limeweza kuwa na faida kwa timu ya soka ya Tanzania, ambapo tunaona kwa sasa timu ya soka hiyo kidogo imepata uweni ya kuendelea katika mashindano hayo, kwa sababu ukiangalia timu ya taifa ya Tanzania waliweza kupoteza mchezo wa kwanza na siku ya leo wameweza kupata ushindi wa goli moja hilo ambalo Faridi Musa Maliki aliweza kushinda dakika 65 ya kipindi cha pili. Lakini kipindi cha kwanza tulishuhudia mchezo ulikuwa ni wa kukata na shoka, na tukaona timu zote zilikuwa zikitafuta magoli, huku tukimshuhudia huyo Faridi Musa Maliki akikosa goli la wazi. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha kwanza cha timu ya soka ya Tanzania ambapo golini alikuwa na Aishi Manula, namba 2 Shomari Kapombe ambaye alikuwa ni team captain, namba 3 ni Edward Charles, 4 ni Carlos Protas, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Saidi Ndemla, 7 Faridi Musa Maliki, 8 Feitoto, 9 Ditram Nchimbi, 10 Deus Kaseke, 11 Ayubu Lyanga, ambapo tulikuwa tunashuhudia mfumo wa mwalimu Etienne, mfumo wa Etienne Ndayiragije alikuwa akitumia 4-3-3 attacking, na tumeona mfumo huo umeweza kuzaa matokeo kwa kikosi cha timu ya soka ya Tanzania na umeweza kuibuka na ushindi dhidi ya Namibia, ambapo mchezo unaofuatia utakuwa ni siku ya Jumatano ambapo Tanzania watacheza mchezo wao wa mwisho dhidi ya timu ya Guinea, ambapo Guinea wao mpaka sasa hivi hawajapoteza mchezo wote wakiwa wana alama 4 katika kundi, na tunaona wameweza kushinda mchezo mmoja, ambapo mchezo huo Guinea waliweza kushinda kwa akiwafunga timu ya soka Namibia goli 3-0. Na siku ya leo tumeshuhudia tena waliweza kutoa sare ya goli 1-1 dhidi ya Zambia, na Zambia wao wana pointi 4 kwa sababu waliweza kuwafunga Tanzania goli 1, na tunashuhudia Zambia wao wakaweza kutoa sare dhidi ya Guinea. Kwa hiyo kwa upande mwingine Zambia pamoja na Guinea tunaona wana advantage kubwa kwa sababu wao ndio wanaongoza kundi wakiwa na alama 4, na Taifa Stars kwa upande wao wana pointi 3. Kwa hiyo mechi inayokuja inatakiwa wapambane kufa na kupona dhidi ya Guinea. Wakipata ushindi basi wanakwenda hatua inayofuata, yani hatua ya robo finali ya michuano hii, ambapo tunaona makundi ni manne tu, yani kuna kundi A, B, C, D. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako, je, siku ya leo unampa nani credit ama unamchagua nani kuwa man of the match? Kwa sababu tumeshuhudia Shomari Kapombe akifanya mambo yake, tumemshuhudia Faridi Musa Maliki akishinda, na tumeona ni moja ya mchezo safi sana. Tuambie kwa upande wako unamchagua nani man of the match? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.